Majina yangu naitwa Daktari Ludovick Christian Manege. Nimekuja kwenye mkutano huu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, ambaye alikuwa awe mgeni rasmi kwenye shughuli hii, lakini kwa heshima na taadhima amepata udhuru dakika za mwisho na ameniagiza nije nimwakilishe kwenye mkutano huu muhimu unaozungumzia mambo ya risks. Risk ni viashiria vya mambo mbalimbali ambayo yapo katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye viwanda, iwe ni kwenye shughuli zozote za kijamii. Na swala hili ni muhimu sana ukichukulia sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda una mambo mengi ambayo ndani yake yanatakiwa lazima yaangaliwe kwa ufanisi zaidi. Na moja ya vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe kwa ufanisi zaidi ni viashiria ambavyo vinaweza vikaleta matokeo hasi katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Na viashiria hivyo vinaweza vikaathiri utekelezaji mzima wa uchumi wa viwanda, ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za umma, utekelezaji mbaya wa miradi ya umma na shughuli zingine zote ambazo zinahusiana na kuendeleza jamii. Sasa mkutano kama huu ni muhimu sana, ndio maana Mheshimiwa Waziri angependa sana kuja kuhudhuria. Na mkutano huu ni muhimu sana kutokana na kwamba teknolojia zinabadilika sasa hivi, na kwa sababu teknolojia zinabadilika, viashiria ambavyo vinaweza vikaleta athari mbaya kwenye uchumi wa nchi vinakuwa ni vikubwa sana. Kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, watu nao wanakuwa wabunifu zaidi, na watu wanapokuwa wabunifu zaidi wanatafuta mbinu za kuweza kutafuta mianya ya kuathiri uchumi, aidha kuleta fraudi kwenye matumizi ya pesa za umma au kudororesha mwendelezo wa shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa. Kwa mfano, ninyi mmekuwa mashahidi, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kwamba amekuwa akitilia mkazo sana katika uendezaji wa shughuli za kiuchumi na hatimaye kuendeleza maisha ya Watanzania wote.
Mimi naitwa CPA Pius Aloysius Maneno ambaye ni rais wa taasisi hii ya kudhibiti vihatarishi Tanzania. Tulianzisha taasisi hii mwaka 2015 kwa madhumuni ya kuandaa Watanzania kujua vihatarishi katika sehemu zao za kazi mbalimbali katika sekta ya umma na sekta binafsi ili kuweza kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Tunaposema risk management au namna ya kumanage vihatarishi, tunataka kwamba kila mtu ana malengo, ili ufikie malengo yao hayo, kuna vitu gani vinaweza kuathiri wewe kufikia malengo hayo, ndio dhumuni kubwa. Unaposema risk management, hiyo ndio naifanya.
Mimi naitwa Frederick Mgaya, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya kuzuia vihatarishi au kwa jina lingine naitwa Institute of Risk Management Tanzania. Taasisi yetu ilianza mwaka 2015 na lengo kuu la taasisi lilikuwa ni kukuza hii tasnia ya kudhibiti vihatarishi katika sekta mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumekuwa tukifanya hivyo kupitia semina, kupitia washa na kupitia mafunzo pamoja na huduma za ushauri. Tangu taasisi imeanza, imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali za kutoa mafunzo, ambako kumekuwa na mafunzo ya ndani yamekuwa yakitolewa kwa mashirika mbalimbali ya umma na mashirika binafsi, lakini vile vile kumekuwa na mafunzo ya ambayo yamekuwa yakitengenezwa kwa ajili ya kutimiza matakwa halisi ya mashirika au makampuni ambayo yamekuwa yakihitaji mafunzo.
Kwa jina mimi naitwa Dickson Hyera, ni mkuu wa idara ya udhibiti majanga katika taasisi ya kusaidia sekta binafsi ya kilimo, yani PASS. Nimekuja kushiriki katika kilele hiki cha udhibiti majanga ambacho kimeandaliwa na taasisi hii ya udhibiti majanga. Na faida kubwa ambazo tunazipata katika kuhudhuria katika shughuli kama hizi, moja ni kujifunza. Tunasema elimu ni bahari.
Kwa hiyo inakuwa ni fursa moja ya kujifunza namna taaluma hii inavyofanya kazi, maendeleo, mambo mapya katika taaluma na vitu vingine vingi ili kuweza kuboresha utendaji wetu katika kazi zetu. Lakini pia la pili, kuna kushirikishana. Tunashirikishana uzoefu, tunashirikishana uelewa, tunashirikishana mawazo, kuona vipi wenzetu wengine wanafanya kazi hizi katika mahala pao pa kazi, katika maofisi yao, na hii pia inatupa nafasi ya kuona namna gani sisi tunaweza tukaboresha vile tunavyofanya katika mahala petu pa kazi.